Askofu wa makanisa ya Revival Prophetic Living Ministry na pia ni mwenyekiti wa Church and Clergy Association of Kenya, Bungoma County. Nachukua fursa hii kusema kwamba tangu Bungoma ianzishwe ni mwisho wa kisasi, because 100 years ni mwisho wa kisasi kimoja. Na tunakuja kama watumishi wa Bwana, kama kanisa la Bungoma, kudedicate udongo wa Bungoma, kupeana Bungoma mikononi mwa Bwana. Kwa hivyo tunaomba kila mmoja, vile mmoja wenu amesema hapo awali, amesema kwamba Bungoma ilikuwa mmojawapo ya kikapu. Ni ukweli. Unapopita ukiona hizo cereals zinaonyesha kwamba Bungoma ilikuwa kikapu cha chakula, na mahali kuna chakula kuna utajiri. Lakini shida ambayo imefanya tumekuja pamoja kuunga mkono maono ya Askofu Johnston Kisawai Kachenja ni kwamba vitu vinaenda vikikufa. Ni kama kuna tauni ambayo sisi kama watumishi wa Mungu tumeamua kwamba tukuje pamoja na tumlilie Mungu, tuinue madhabahu kwa jina la Kristo Yesu, kwamba udongo wetu upone, udongo wetu uwe na ufufio. Unapoanza miaka 101 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kuwe na mabadiliko, watoto wetu waweze kunawiri, miradi yetu iweze kunawiri, maono yetu yawe na mwanzo mpya na yawe maono ambayo yanaweza tamanika. Ukienda huko nje ya Bungoma, uende Nairobi, uende Mombasa, hautapata mtumishi ambaye amefaulu akose kukuambia nilianzia Bungoma ama niliwekewa mkono Bungoma. Lakini wenye Bungoma wako wapi? Hilo ndio swali letu, si ndio watumishi wa Bwana?
Yes.
Hilo ndio swali letu. Mtu akitoka hapa akienda huko nje anasherekewa, lakini akirudi hapa na anapotea, taa yake inazima, nyota yake inazima. Biblia inasema kwamba nabii aheshimiwi kwao. Tunataka kusema kwamba Yesu anatawala, na ni wakati ambapo pia huduma zetu za Bungoma zisherekewe kule kwingine.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeremia mlango wa 4 mstari wa 4 inasema, ukitaka kurudi rudi, na utarudi kwa jina la Mungu, kwa haki, kwa ukweli. That's a prophet Jeremiah. Sisi tunataka kurudia Mungu. Kama kuna miungu ingine iliweza kuinuliwa Bungoma, tunataka kuinua jina la Mungu juu ya miungu yote.
Yeah.
Ili Yesu atawale, kuwe na uponyaji katika familia, kuwe na uponyaji kibiashara, kuwe na uponyaji katika mambo ya imani, kuwe na uponyaji katika ukulima, tuwe na uponyaji. Bungoma imeproduce viongozi mashuhuri, lakini hao viongozi hawasherekewi hapa, lakini huko nje wanasherekewa. Hilo ndio jambo ambalo sisi kama kanisa tumesema we must do something spiritually. So hatujakuja kufanya kitu kingine, tumekuja kuambia Mungu asante na kumwomba kwamba tuanze pamoja na yeye.
Amen.
The word says he knows our end from the beginning.
Yes.
So we want to tell God kwamba sisi tumalize vizuri na nao kuja nyuma yetu vile vile wamalize vizuri.
Vizuri.
Si Mungu awabariki.
Amen.
Kwa hivyo tunawakaribisha nyote, kanisa lote Bungoma, kila mmoja ambaye anakaa mkaaji wa Bungoma, tafadhali tafadhali tunakukaribisha katika kesha, na pia tunakukaribisha katika hii maombi maalum, kuja tuinue madhabahu kwa Mungu wetu, so that madhabahu ingine tuinyamazishe, udongo wetu upone.
Amen.
Turejee katika nafasi yetu.
Yeah.
Mungu awabariki.
Amen.